Naweza nikaelezea utamaduni wetu wa Safwa Mbeya. Tuna enzi hizo wakati babu zetu wanakaa, asili zao walikuwa wanaishi kifamilia zaidi, kwamba Msafwa alikuwa kama ameoa baba, anajenga nyumba za kwanza tatu kama zinavyoonekana hapa. Anaanza na nyumba ya kwanza ile pale tunaita ya mama, nyumba kubwa, sawa. Halafu baada akisha, unajua akisha kuwa na familia tayari anajenga nyumba yake ya yeye kuishi yeye kama yeye, iko hapa unaiona, sawa, tunaita isenga. Halafu baada ya hapo tena, najua familia inavyoongezeka, inakuwepo nyumba ya vijana. Ile pale unaiona imejengwa rasmi kabisa, inaonekana wale vijana wanakaa, vijana wale kuanzia umri wa miaka 5 mpaka na wengine tunasema kama isikia katika wimbo ule pia wanasema akenja, wale wasio pia wanaweza kaishi katika nyumba ile, kwamba wanapojiandaa kwenda kutafuta maisha yao. Lakini hapo hapo unajua tunasema Wasafwa pia wachapakazi. Tulikuwa tunazalisha sana sana pale, tunazalisha mahindi, ulezi, ngano na kadhalika. Unachokiona hapa kuna kihenge. Kihenge hiki ndio tuna kikubwa, tunahifadhi sana mahindi. Nyuma yake kule akionekani kuna kihenge kidogo, kule kinakuwa cha ulezi. Lakini hapo hapo Wasafwa pia ni wafugaji. Wafugaji, unaona pale kuna zizi la ng'ombe liko pale pembeni. Unajua shughuli walikuwa wanajishughulisha na hali kama hiyo ya kufuga na vinginevyo. Pia Wasafwa walijifunza sana kufua vyuma. Kuna sehemu pale ya kufulia vyuma. Kwa Wasafwa pia walikuwa kama siti. Kama nilivyosema pia Wasafwa walikuwa wanaendelea na mambo mengine ya kawaida ya kijamii. Hapo kuna mti mmoja tumepanda, huu ulikuwa kama dawa fulani, unaiona utaota, ulikuwa dawa ya asili moja pale mbele. Kwa hiyo ndio hali kama hiyo Wasafwa. Kwa hiyo tunasema Wasafwa kama utamaduni wao ni wa Kibantu. Wasafwa ile uhalisia walitoka Afrika Magharibi wakaja msitu wa Kongo, wakaja Mbeya na makazi makubwa. Sasa neno lenyewe Mbeya, neno la Mbeya ni Mbeya, tunasema Iveya, maana yake chumvi kama asili yenyewe, kwamba kipindi hicho cha wanapokuja wenzetu wazungu walishindwa kutamka neno Iveya, ikaja kusema Mbeya. Kwa asili yake ni chumvi, neno Mbeya. Asante ndugu mtangazaji.